Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Mbio za kuelekea uchaguzi wa Marekani bado ni stori kubwa ulimwenguni. Ukiachana na shambulizi dhidi ya Donald Trump, tukio lingine kubwa lilifanyika huko Milwaukee nchini Marekani, tukio linalofahamika kama Republican National Convention Night, ambapo rasmi Donald Trump alikubali kuwa mgombea wa chama hicho katika kiti cha urais. Na jambo la kushangaza ni kuwa amemteua mtu aliyekuwa akimsema vibaya kiasi cha kumwita mpumbavu kuwa mtu atakayesimama naye katika nafasi ya umakamu wa rais. Baada ya jina la mtu huyu kutajwa, haraka sana wachambuzi wa siasa wakaanza kuchimbua historia yake na kutaka kumjua mtu huyu ni nani, ana sifa gani na kwa nini Trump amempa nafasi hiyo. Nasi Bongo Fasta tukiwa sehemu ya wachambuzi wa historia za watu tumefanya utafiti, na ninapenda niseme tu, japo watu wengi nje ya Marekani hawamfahamu mtu huyu, lakini ana historia aina yake. Hivyo kaa kwa kutulia wakati tukiendelea kumfahamu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mtu huyu anaitwa James David Vance au kwa kifupi JD Vance, lakini jina lake halisi lililopewa na wazazi wake ni James Donald Bowman. Hapo mbele kidogo nitakueleza ilikuwaje akabadili jina mpaka kuwa James David Vance. Mwanasiasa huyu alizaliwa huko Ohio nchini Marekani mnamo tarehe 2 Agosti mwaka 1984. Hivyo kwa sasa ana umri wa miaka 39. Mama yake aliitwa Beverly Carlo na baba yake aliitwa Donald Ray Bowman na alifariki mnamo mwaka 2023. Wakati James akiwa mtoto mdogo sana, ndoa ya wazazi wake ilivunjika na baba yake akaondoka nyumbani. Baadaye mama yake akapata mwanaume mwingine ambaye walifunga ndoa. Ndoa hii ya pili ya mama yake haikudumu pia, hivyo baada ya muda mwanamama huyu akafunga ndoa ya tatu na mtu aliyeitwa Bob Hommel. Japo hakuna taarifa za wazi sana, lakini kwa maoni yetu binafsi tunadhani kuwa baba huyu alimpenda sana James. Ikafika hatua wakafanya utaratibu wa kumwasili mtoto huyo ili awe mtoto wake kisheria. Hivyo ikabidi baba mzazi wa James, yaani Bwana Donald Bowman, atafutwe na aweke sahihi ya kumwachilia mtoto wake kisheria. Hapo ndipo kijana James akabadilishwa jina na kuitwa James David Hommel. Kwa maana nyingine, alibaki na jina la James tu ambalo alipewa na wazazi wake. Lakini Hommel lilikuwa ni jina la mume mpya wa mama yake, au tuseme baba yake mpya aliyemwasili, na jina la kati la Donald likabadilishwa na kuitwa David, ambalo ni jina la kaka wa Bwana Bob Hommel, na walimpa jina hilo lenye D ili waendelee kumuita JD. Maisha ya JD utotoni yalikuwa magumu na yenye manyanyaso mengi kutoka kwa mama yake, ambaye jumla alifunga ndoa tano katika maisha yake. James anaeleza katika kitabu chake kwamba mama yake alikuwa nesi, hivyo alianza kutumia dawa za hospitali vibaya mpaka akawa mraibu wa madawa ya kulevya. Kutokana na tatizo la uraibu wa madawa ya kulevya, mama huyu alikuwa mkali sana. Alikuwa akimpiga sana kijana wake. Katika kitabu chake hicho kilichompa umaarufu na baadaye kubadilishwa kuwa filamu, James anadai siku moja walikuwa kwenye gari na mama yake, na ghafla mwanamke huyu akaanza kuendesha gari kwa spidi kubwa sana, huku akisema anaenda kuigongesha gari hiyo ili wafe wote. James anadai anashukuru Mungu mama yake alisimamisha gari, kisha akamgeukia mtoto wake. Mama huyu hakugeuka ili kumpa pole au kumtuliza hofu mwanaye, bali aligeuka ili amdondoshee kichapo. Bahati nzuri James akaruka na kufanikiwa kutoka nje ya gari, akaenda kwa jirani na kuomba msaada, ambapo aliwapigia simu polisi, na baada ya uchunguzi mama huyu aligundulika kutokuwa na uwezo wa kuwalea watoto katika sehemu salama. Hivyo James akawekwa kwenye uangalizi wa babu na bibi yake wa upande wa mama, ambao kisheria ndio wakawa walezi wake. Na kutokana na hilo, baadaye alikuja kubadili jina kutoka James David Hommel mpaka kuwa James David Vance, jina la mwisho ambalo ni ubini wa bibi yake. JD Vance anadai kuwa baba yake alirudi maishani mwake akiwa kijana, yaani teenager, na walikuwa wakiwasiliana vizuri tu bila shida. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, yani high school, mwaka 2003, JD alijiunga na kikosi cha kijeshi cha nchini Marekani maarufu kama Marines, na mwaka 2005 akatumwa huko Iraq ambako alikaa kwa miezi 6. Aliporudi aliendelea kufanya kazi katika ofisi za Marine Corps katika kitengo cha anga. Baadaye, kutokana na misaada inayoelekezwa kwa wanajeshi, alienda kusoma katika chuo kikuu cha Ohio ambako mwaka 2009 alihitimu akiwa na shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa na filosofia. Akiwa anasoma alianza kufanya kazi na seneta wa jimbo la Ohio kupitia chama cha Republican wakati huo. Baadaye akaenda tena kusomea sheria katika shule ya sheria ya Yale na akahitimu huko mwaka 2013. Akiwa chuoni hapo, mkufunzi wake aitwaye Amy Chuan alimshauri aandike kitabu cha historia ya maisha yake, kwani JD alikuwa akifanya kazi nzuri kuhariri jarida la chuoni hapo. Na huo ndio ukawa mwanzo wa kuandika kitabu chake kilichoitwa Hillbilly Elegy, ambacho alikitoa mwaka 2016, kitabu ambacho kilimpaisha kunako umaarufu na kikatajwa kuwa bestseller kupitia New York Times mwaka 2016 na 2017. Baadaye kitabu hicho kilikuja kutengenezewa filamu mnamo mwaka 2020. Akiwa amepitia mikononi mwa maseneta kadhaa wa Ohio na kufanya kazi za uanasheria, umaarufu wa kitabu chake ulimpa nafasi ya kuwa mtoa maoni wa masuala ya siasa, hasa katika uchaguzi wa urais wa Marekani mwaka 2016 ambapo Donald Trump alifanikiwa kushinda. Katika kipindi hicho, JD Vance alikuwa kinyume kabisa na Trump. Aliweka wazi kuwa hamkubali hata kidogo, na katika baadhi ya maoni yake, mengine kupitia vyombo vya habari na mengine kupitia mitandao ya kijamii, JD Vance alimuita Trump mjinga. Katika historia yake, alikuja kujiingiza katika biashara ya teknolojia, na hii aliifanya alipohamia huko San Francisco. Katika safari yake katika ulimwengu wa tech, alifanikiwa kutengeneza marafiki wengi mamilionea katika jamii hiyo. Baadaye aliamua kurudi nyumbani kwa Ohio, ambako mwaka 2021 alitangaza kugombea kiti cha useneta katika jimbo hilo, ambapo baadaye alishinda. Mabadiliko makubwa sana yalitokea baada ya Vance kuingia katika siasa, kwani ghafla alianza kusapoti mambo mengi kuhusu Trump na akadai kwamba alifanya makosa kumkosoa hapo awali. Katika moja ya mikutano yake, Rais Donald Trump aliulizwa kuhusu mtazamo wake juu ya JD kubadili mawazo. Trump alisema, "Ndiyo, aliwahi kuongea mambo mengi mabaya kunihusu, lakini ilikuwa kabla hajanijua, lakini baadaye akanipenda." Vance pia amekuwa akihojiwa sana kuhusiana na kubadili kwake mtazamo juu ya Trump, na amekuwa akiweka wazi kuwa alikuwa akimpinga Trump, lakini baadaye alikuja kujua kuwa wana sera moja, na baada ya kujua hivyo akaanza kumpenda na kumsapoti. JD Vance ana watoto watatu na mkewe waliokutana shule ya sheria huko Yale. Mwanamke huyu mwenye asili ya India aitwaye Usha Chilukuri alifunga ndoa na Vance mwaka 2014 katika ndoa ya dini mchanganyiko, kwani JD Vance ni Mkristo na mwanamke huyo ni Mhindu. Hivyo katika ndoa yao walisoma vifungu vya Biblia na baadaye akatamkwa maneno kutoka kwa kiongozi wa dini ya Kihindu. JD Vance alikuwa Mkristo wa dhehebu la Waprotestanti, lakini baadaye mwaka 2016 alibadili dhehebu na kuwa Mkatoliki. Mpaka sasa Vance amekuwa mwanajeshi wa kwanza wa Marine katika historia ya Marekani kuingia katika nafasi ya kugombea umakamu wa rais, lakini pia katika miongo mingi nchini Marekani haijawahi tokea mtu ambaye hajawahi kushika ofisi ya serikali hapo kabla kufikia nafasi kubwa ya kisiasa kama hiyo. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unahisi JD Vance atakuwa makamu wa rais mzuri wa nchini Marekani? Kama ni ndio niambie, kama ni hapana niambie. Mimi naomba nikuache uendelee kusubiri video nyingine inayokujia hivi karibuni hapa Bongo Fasta. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane kwenye video inayofuata.